أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير. لا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا، ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم. Leo tunasoma aya ya 234. Walladhina yutawaffawna minkum, na wale wanaofariki kati yenu, wayadharuna azwaja, wakaacha wake. Maana yake kafariki mwanamme akaacha kizuka. Sasa hii hukumu ya huyu mwanamke aliyefiwa na mumewe. Walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwaja, wanaofariki miongoni mwenu wanaume waumini, nyuma yao wakawabakisha wake, wakawa vizuka. Yatarabasna, hao wanawake waliofiwa wajizuie, wakae eda, bianfusihinna, wenyewe wakaeda, arbaata ashhurin wa ashra, muda wa eda yao ni miezi 4 na siku 10. Arbaata ashhurin, miezi 4, wa ashra, na siku 10, eda ya mwanamke aliyefiwa na mumewe. Fa idha balaghna ajalahunna, wakishafikisha huo muda wao wa eda, fala junaha alaikum fima faalna fi anfusihinna, nyinyi wasimamizi wa hao wanawake, si makosa kwenu kwa watakayoyatenda wanawake hao kwa ajili ya maslahi yao binafsi, bil maarufi, lakini yawe mambo mema. Hawajapaswa wafanye uhuni, lakini alikuwa anaishi kwa kumtegemea mume. Mume kafariki, akabaki kwenye kipindi cha eda, bila shaka mawalii watamsimamia, watamsaidia huduma kwa kipindi hiki. Utakapomaliza muda wa eda, wasaidizi watakuwa wamechoka pengine, na huyu ana mahitaji yake. Kwa hiyo kama ana skills za biashara atafanya biashara, ni mkulima atataka aende shambani kwake. Kwa hiyo asizuiliwe, atazuilika kufanya mambo mengine ya kutoka toka kipindi cha eda. Lakini fa idha balaghna ajalahunna, wakishakamilisha muda wao wa eda, muachie. Fala junaha alaikum, itakuwa sio kosa kwenu, si vibaya kwenu. Fima faalna, kwenye watakayoyatenda wanawake hao, fi anfusihinna, kwenye nafsi zao, kwa maslahi yao, bil maarufi, Msisahau Allah anajua yote mnayoyafanya, yote haya anaona. Wala junaha alaikum, na sikosa kwenu pia, fima aradtum bihi, kwenye kile mtakachokiaridhia, mtakachokiashiria, min khitbati nisai, katika kuwaposa wanawake. Obviously wanawake wanaokusudiwa ni hawa ambao wamefiwa. Kufanya ishara za kwamba ikimaliza eda mimi nataka niende hapo, nataka nije hapo, sio kosa. Allah anasema au aknantum fi anfusikum, au sikosa ile dhamiri mulioificha wenyewe kwenye nafsi zenu, kwamba mwenyewe una nia fulani kafiwa na mumewe, mimi ninamtaka eda ikisha nitakwenda kumuoa. Mtu kuwa na nia kama hiyo hajafanya kosa. Alima Allahu, Allah anajua, annakum satadhkurunahunna, kwamba nyinyi mtawakumbuka, watakuwemo kwenye akili zenu. Maana mtu mwingine anasema ah, nimekosea, nimechelewa, kanitangulia fulani, ilikuwa ni muoe mie. Anatamani fursa itokee, aachwe akachukue, au afe mume akachukue. Sasa inawezekana ni mke wa mtu, lakini yumo akilini mwa watu wengine wawili, watatu, wanne au zaidi. Kwa hiyo Allah anajua matamanio ya watu, dhamira zao. Kwa hiyo ikitokezea kafiwa, si vibaya mtu akaweka nia nitakwenda kule, au akaashiria akafanya ishara za kwamba ninataka nikapose pale, nikaoe pale. Hayo ndio yamezungumzwa. Walakin, lakini Allah anatoa angalizo, la tuwaiduhunna sirra, musende mkafanya nao siri. Yani akatoka mwanamme kaambiwa kuashiria inaruhusiwa, lakini asifanye kitu kinachoainisha kwamba yeye anakusudia makusudi amfikishie message yule mwanamke kwamba mimi bwana, asije mtu mwingine hapa nakuja. La tuwaiduhunna sirra, musiagane nao wanawake hawa wakiwa kwenye eda kwa siri. Illa an taqulu qawlan ma'rufa, labda mseme tu maneno yanayojulikana, maneno maarufu ya wema. Hii inaingia katika hayo matamshi ya mwanzo, ishara, unaweka signs, na mwanamke mtu mzima anaweza akaelewa kwa ishara hizi huyu jamaa ana nia fulani, lakini usiahidi kwamba ninakuja, usije mkubali mtu mwingine, nishafunga mlango. Hapana, hivyo vitu havitakiwi kwenye eda. Wala tanzimu uqdata nikahi, wala msifanye azma, msidhamirie kufanya kifungo cha ndoa hata yablugha alkitabu ajalahu, mpaka eda iishe. Masala haya ya engagements kwa kipindi cha eda ni haramu. Msiazimie kuweka ahadi ya ndoa mpaka eda iishe. Waalamu, na mjue, anna Allaha yaalamu ma fi anfusikum, hamumhadai Allah, hamumdanganyi Allah. Allah anajua yaliyomo kwenye nafsi zenu, siri zenu, dhamira zenu, Allah anajua. Waalamu, jueni kwamba anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum, Allah anayajua yaliyomo kwenye nafsi zenu mnayoyaficha, siri zenu. Fahdharuhu, mumtahadhari sana Allah. Mambo mnaweza mkayaona madogo yakaja yakakuwekeni pabaya. Fahdharuhu, mtahadharini Allah. Kasema hili jambo sitaki, nyinyi mchukue tahadhari, msije mkafanya. Ukapeleka salamu zako siri siri, mwambieni fulani na mind zamani, ajali hali yangu, mimi nina nia ya kuja hapo, asije akakubali mtu mwingine. Hivi vitu kwenye kipindi hichi havitakiwi. Na mjue Allah anajua dhamiri zenu, yaliyomo kwenye nafsi zenu. Fahdharuhu, mumtahadhari sana Allah, msije mkajiweka pabaya. Waalamu, na mjue anna Allaha ghafurun halim, Allah anasamehe sana mengi katika makosa, na ni mpole kwa waja wake. Lakini upole wake usije ukakupelekeni kwamba mkaona labda hajali, anatishia tu, hana neno. Hapana, katanguliza tahadhari, fahdharuhu, mtahadharini. Pamoja na kwamba anasamehe sana na ni mpole kwa waja wake, lakini tahadharini kuja kufanya jambo likawa ndo sababu ya wewe kukuangamiza, kukupeleka pabaya. Naam. Walladhina yutawaffawna minkum, na wanapofariki miongoni mwenu wanaume waumini, wayadharuna azwaja, na wakaacha wake huku nyuma, wajane, vizuka. Hukumu ya hao wake ambao wako hai ndo wako kwenye eda, yatarabasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, sharia inawataka wasubiri katika kipindi cha eda kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Ala nisai allawati yamutu azwajuhunna, ni jukumu la wanawake, ni wajibu wa wanawake ambao wamefiwa na waume zao, ayamkuthna fil iddati arba'ata ashhurin wa asharata ayami, wajizuie kwenye kipindi cha eda yao ya kufiwa ambayo muda wake ni miezi 4 na siku 10. Hidadan, yani exactly, zisije zikapungua, miezi 4 na siku 10. Hidadan ala azwajihinna, wa hadha alhukmu lighairi alhamil. Hichi ni kipindi cha kusubiria eda yao ya kuondokewa na waume zao, na kipindi hiki cha miezi 4 na siku 10 ni kwa wanawake wasiokuwa na ujauzito. Hii miezi 4 na siku 10 ni eda ya mwanamke aliyefiwa na mume akiwa hana ujauzito. Akiwa na ujauzito, eda yake ni kujifungua mimba yake. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, wanawake wajawazito eda yao ni kujifungua mimba zao. Kwa asiyekuwa na mimba anakaa miezi 4 na siku 10. Ama alhamil, ama mwanamke mjamzito, faiddatuha, eda yake yeye, wad'u alhamli, ni kuzaa mimba yake. Liqaulihi ta'ala, kwa kutegemea kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ulatul ahmali, na wanawake wajawazito, ajaluhunna, eda yao, an yadhana hamlahunna, ni kule kuzaa mimba yao. Aya ya 4 ya Suratu Talaq. Fa idha balaghna ajalahunna, wakishakamilisha muda wao wa eda, fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bilma'ruf, nyinyi hamtokuwa na makosa kwa watakayoyatenda wanawake hao kwa ajili ya maslahi yao binafsi, mambo ya insafu mema. Anaenda kwenye biashara, msimkataze. Anajitafutia maisha. Analima, msimkataze. Ana mifugo yake mwenyewe anasimamia, msimkataze. Anajikimu. Mambo ya wema hatokatazwa baada ya muda wake wa eda kuisha. Fa idha nqadat iddatuhunna, ikishamalizika eda yao, fala ithma alaikum ayuha alawliya, haitakuwa dhambi au makosa kwenu enyi mawalii mnaomsimamia huyu mwanamke, fil idhni lahunna, kuwaruhusu, kuwakubalia, bizawaji, akitokea mume mwingine muda wake wa eda umekwisha, msimzuilie kuolewa. Wa fi'li ma abahahu lahunna shar'u, Na kutenda yale ambayo sharia imewahalalishia, msiwazuie. Anaweza akaja mume kuposa akakubali kuolewa, msimwekee vikwazo. Na haraka nini? Inakuwaje? Kwa nini akuoe? Hapana, hamumjui hali yake. Au kufanya mambo kwa ajili ya kujikimu kwenye mahitaji ya msingi na kwa maslahi ya nafsi yake, mambo ambayo sharia imemhalalishia, msimzuie. Minazina, kama mambo ya kujipamba, eda ikisha mwenyewe anaweza akajipamba akavaa vizuri akapendeza. Wataarudhu lilkhutabi, au kukubali posa za waposaji, msimkatalie. Hayo yote ni mema, sharia imemruhusu. Wallahu bima ta'maluna khabirun, na Allah anajua yote mnayoyafanya. Mawalii wengine wanakuwa wasumbufu sana, watamkatalia asiolewe, na pengine umri wake bado ni mdogo, matamanio yanamsumbua, watamkatalia na hili na hili na hili. Yako mambo sharia imeyaruhusu, ni haki yake, msimkwaze, msimzuie. Allah kamalizia aya kwa kusema wallahu bima ta'maluna khabirun, Allah anajua mnayoyafanya. Yani maana yake alimun, Allah anajua bijamii amalikum, matendo yenu yote mnayoyafanya. Maana ya kusema anayajua, fayujazikum alaiha, hayo mtakayoyafanya hapa ndio atakayokuja kukulipeni siku ya malipo. Kwa hiyo mtahadhari. Wala junaha alaikum, na wala sio kosa kwenu, fima aradtum bihi min khitbati nisai, kwenye kile mtakachokiaridhia, mtakacho expose, mtakachoweka wazi, kinachomaanisha mnataka kuwaposa wanawake hao. Yani la ithma alaikum ayuha rijalu, sio dhambi kwenu enyi wanaume, fi ta'ridi bi khitbati nisai, kuelezea dhamira zenu za kutaka kuwaposa wanawake ambao almutawaffa anhunna azwajuhunna, waliofiwa na waume zao. Fulani kafiwa na mume, sasa hivi mjane, nina nia ya kuweza kumuoa. Kuweka nia hiyo sio kosa, na kumsimulia jamaa yako, ndugu yako sio kosa kwamba nina nia hiyo. Fil iddati, katika kipindi cha eda, lakini sio ukamfesi mwenyewe au umtume mtu ende kwa mwenyewe mlengwa umpelekee hiyo message, haitakiwi. Unajipanga mwenyewe huku nje, unaonyesha dhamira yako, sio tatizo. Bitariqi tamlihi la tasrihi, uonyeshe dhamira yako kwa njia ya ishara, sio kuweka wazi saraha kwamba mimi nataka ujumbe huu umfikie fulani. Hapana. Kwa hiyo uashirie tu kwamba nina dhamira ya kufanya jambo fulani, lakini ujumbe huu usimpelekee mwenyewe. Manake mwanamke mjane anaitwa bintu khiari, ana khiari yake yeye mwenyewe, ndo mwenye maamuzi ya kukubali au kutokukubali, kumtaka mtu au kumkataa. Kipindi akiwa kwenye eda haposwi, usimpelekee salamu za posa. Wewe kuashiria kwa watu wengine haina tatizo. Qala Ibn Abbas, na amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, qaulu rajuli, kauli ya mtu mwanamme, akisema hiyo mwanamme, wadadtu anna Allaha yassara limra'atan saliha, natamani kwamba Allah angenirahisishia mimi kumpata mwanamke mwema. Inaweza kuwa inaashiria mwanamke mwema ni huyo uliyemzungumza, yule mwanamke ni mtu wa kheri, mwanamke mwema, ningempata yule mimi napenda, ningelikuwa niko naye. Lakini hujatoa kauli sarihi kwamba nataka nimuoe, unazungumza lugha ya ishara ishara.
Na wapambe wengine wakichomoka wakamfikishia, hujawatuma, lakini umeashiria. Wadadtu anna Allaha yassara li imra'atan saliha, natamani Allah angelinirahisishia kumpata mwanamke mwema. Wa inna nisaa, na hakika ya wanawake, la min hajati, nahitaji mimi sasa hivi nahitaji mke kwa mfano, lakini natamani Allah angelinipa mke mwema. Hiyo ni ishara, lugha ya ishara, hujazungumza wazi namtaka fulani. Kwa hiyo hii itakuwa umetamka maneno wameyasikia watu, lakini hujatamka wazi wazi namtaka fulani. Au aknantum fi anfusikum, Allah anasema au mukificha siri hii kwenye nafsi zenu. Unalala unaamka, moyoni mwako una nia ya kufanya hilo jambo na huyo mwanamke. Kama una nia yako tu mwenyewe umeificha, hutopata dhambi kwa hilo, sababu si jambo baya. Unataka kuoa mwanamke fulani, yani wala ithma alaikum aidan, sio kosa vile vile kwenu, fima akhfaitumuhu, kwa kile mtakachokuwa mmekificha, fi anfusikum, kwenye nafsi zenu, min raghbati zawaji bihinna, ile raghba yenu, hamu yenu, mapenzi yenu ya kuwaoa hawa wanawake waliofiwa. Kama umeficha hiyo siri yako moyoni, yule mwanamke mimi namtaka, eda ikisha nitakwenda kumwomba Mungu, sio kosa kufanya hivyo pia. Alima Allahu annakum satadhkurunahunna, Allah anajua kwamba hawa wanawake wanakuwemo nyoyoni mwenu, mnawakumbuka. Alima Allahu annakum satadhkurunahunna, Allah anajua kwamba nyinyi mtakuwa mnawakumbuka hawa wanawake. Walakin, lakini sharia imewekwa kwenu wakiwa kwenye kipindi hiki cha eda, la tuwaiduhunna sirra, msende kupanga nao, kuahidiana nao, kuagana nao kwa siri. Usifanye mitikasi yako ukafikisha ujumbe ukamtuma mdogo wake, wifi yake, nani bwana nifikishie kwa fulani, mimi fulani bin fulani ananijua, nataka kwake jambo fulani. Usipeleke ahadi kama hizo, maagizo kama hayo. Msiagane nao kwa siri katika kipindi chote cha eda, illa an taqulu qawlan ma'rufa, labda mtaruhusiwa kusema maneno mema kama haya tuliyoyasema huko juu. Pengine una access ya kwenda kwake kumuona kizuka, ukafika ukamsalimia, ukamwombea dua, halafu ukatamka yale maneno tuliyoambiwa huko juu, wadadtu anna Allaha yassara li imra'atan saliha, natamani lau Allah angenirahisishia na mimi kupata mke mwema. Ni maneno ambayo hayako wazi kwamba unamtaka yeye. Kaula maarufa, umesema maneno maarufu, maneno ya kheri, lakini hayako wazi kwamba unamwambia yeye, isipokuwa watu wazima wanafahamu ishara ishara. Utakuwa umeweka kitu kwenye moyo wake, huyu jamaa amekusudia nini kusema hivi mbele yangu? Yaani maana yake, kad alima Allahu, Allah anajua, annakum satadhkurunahunna fi anfusikum, kwamba hawa wakishafiwa nyinyi wanaume mlobaki kwenye nafsi zenu watakuwemo hawa, mtakuwa mnawakumbuka. Wala tasbiruna anhunna, na hamna subira kwao. Madam yumo moyoni una maindi, basi moyo utakutuma, basi kamchukue, kuwa naye. Allah anajua hivi vitu kwenye nyoyo za walio hai vitatokea. Farafa ankumul haraja, amekuondoleeni kosa kwamba kwa kuwafikiria, kuweka dhamira na nia, hamtokuwa mna dhambi. Lakini ikiwekwa sharia, msiwaambie, msiwapose, heshimuni hiyo sharia. Nyoyoni mwenu kupita hayo mambo sio tatizo, Allah anasamehe. Fadhkuruhunna, wakumbukeni nyoyoni mwenu. Walakin la tuwaiduhunna binnikahi, lakini musiwaahidi ndoa, msipeleke posa sirran, kwa siri, illa bitariqi taridhi wa talwihi, labda kwa njia ya ishara ishara tu kuashiria, sio lugha ya wazi umtamkie ukamwandaa ukamtayarisha kwamba ndo mimi nimetangulia nshawahi asije mwingine. Hapana, viji lugha vya ishara ishara vya kijitu kizima naweza mkaachiwa mkaruhusiwa. Wa bilmarufi, tena iwe lugha njema ya kiungwana, alladhi, lugha ambayo aqarrahu lakum shar'u, Allah aliyekuwekeeni sharia kakubali hizo lugha za ishara. Kwa hiyo msije mkakiuka mipaka, heshimuni mipaka, bakini pale mliporuhusiwa tu, msije mkafanya zaidi. Wala ta'zimu uqdata nikahi, musiazimie kifungo cha ndoa, yani usipeleke message iliyokamilika kwamba mimi ninakutaka kisha hikadhia tufanye jambo fulani. Wala ta'zimu uqdata nikahi, msiazimie kifungo cha ndoa, akdi ya ndoa, hata yablugha alkitabu ajalahu, mpaka huu muda wa eda utimie, ufikie mwisho wake, atoke eda kabisa. Tena ndo mtakwenda wahitaji, mupeleke salamu zenu, atakayebahatika kabahatika, atakayekosa tena avumilie, atafute upande mwingine. Wala taqidu aqda nikahi, msikusudie akdi ya ndoa hata tantahi alidda, mpaka eda ishe. Hapo ndo mtapeleka lugha ya wazi, mimi ninataka kuposa, nataka kuomba mume. Waalamu, na mujue kwamba anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum, hakika Allah anayajua yaliyomo kwenye nafsi zenu. Msije mkasahau hilo, Allah anakujueni mpaka mnayoyafikiria. Fahdharuhu, kwa hiyo mumtahadhari Allah, msije mkafanya jambo likakutieni hatiani. Ihdharu aqibahu fi mukhalafatikum amrahu, tahadharini mwisho wa jambo lenu, matokeo yatakuwaje mukihitilafiana au mkenda kinyume na maagizo yake Allah. Hili mliogope sana. Kasema hapa sitaki, mfahamu hataki. Mwisho wenu hapa, muelewe hapo ndo mwisho wenu. Ukaja ukafanya zaidi, tahadhari. Aya inatoa tahadhari, angalizo. Waalamu, na mjue, anna Allaha ghafurun halim, hakika Allah ni mwenye kusamehe sana na ni mpole kwa waja wake, anavumilia mengi na anayachukulia, lakini isije ikakudanganyeni upole wake tena na nyie mkajiachia mkaingia katika matatizo yanayoepukika. Yani maana yake, waalamu anna Allaha ghafurun halim yamhu dhamba, nyinyi mnakosea na Allah anakusameheni, anakufutieni makosa yenu. Yamhu dhamba man anaba, Allah anafuta dhambi ya mtu anayetubu akarejea kwa Mola wake. Wala yuajilu luquba, na upole wake ni kwamba haharakishi kuadhibu. Umekosea akakutia adabu kwa kosa lile hapo hapo, anakupa muda, pengine utatubia, utaomba msamaha, anakupa muda. Lakini wengine huo muda unapita hawautumii mpaka mauti yanamfika, anaenda na makosa yake yote, hajatubu, hajaomba msamaha, hata kusema astaghfirullah siku moja hajatamka. Lakini jueni kwamba anna Allaha ghafurun, Allah mbona anasamehe sana, mengi mnamkosea anasamehe, lakini anayesamehewa ni yule anayetafuta kusamehewa, anaomba msamaha, anajirekebisha baada ya matatizo aliyoyafanya.
Halimu, na Allah ni mpole. Mpole hiyo kwamba unakosea alafu akakupa muda kidogo akakungojea, ni ishara ya upole wake. Thumma dhakara taala, alafu akataja Allah mtukufu hukmu almutallaqa qabla almisasi, faqala, Allah ametaja hukumu ya mwanamke aliyeachwa kapewa talaka kabla ya kufanya tendo la ndoa, baada ya kufanywa akdi. Inatokezea sometimes, inafanywa harusi, watu wanafungishwa ndoa, kabla hawajaingia ndani zikatokea sababu wakaachana. Kwa hiyo akaachwa mke hajaguswa na huyo mume aliyemuoa. Kwa hiyo hukumu yake Allah ameiweka pia hapa, ni masala ya jamii, mambo ya familia, sheria zake zote Allah ameziorodhesha hapa. Hukumu ya mwanamke ambaye kaachwa kabla hajaingiliwa baada ya kufunga ndoa. Ruya, imesimuliwa hadithi, anna rajulan min al-ansari, kuna mtu mmoja sahaba huyu katika watu wa Madina maansari, tazawaja mraatan min Bani Hanifa, alimuoa mwanamke wa kabila ya Banu Hanifa. Mtu wa Madina kaenda kuoa kabila ya Banu Hanifa, watu wa Yamama. Walam yusamma laha mahra, na mahari hayakutajwa. Alipoozeshwa hakikutajwa kima cha mahari waliokubaliana. Kwa hiyo akaoa, thumma talaqaha, alafu huyu bwana baada ya kuoa akamwacha, kabla an yamassaha, kabla hawajafanya dukhuli. Kaoa akaacha kabla hajaingia ndani. Fanazalatil aya, ndio ikashuka hii aya kutoa mwongozo wa kisheria. Ikitokezea hivyo inakuwaje? La junaha alaikum, sio kosa kwenu. In talaqtumun nisaa, ikiwa mtawaacha wanawake mkawapa talaka wake, ma lam tamassuhunna, wanawake ambao mmewaacha kabla hamjaingiliana nao, au tafridhu lahunna faridha, au mmewaoa na mkawaacha kabla hapakutajwa kima cha mahari mliyokubaliana. Yaani ndoa imefungwa, lakini hata haijajulikana huyu mume aliahidi kumpa kiasi gani mahari yake mkewe, au mke alidai kiasi gani mahari yake, hapakujulikana kima cha mahari. Kwa hiyo kaachwa mke, haijulikani mahari kiasi gani, na kaachwa kabla hawajafanya dukhuli. Mwongozo Allah alioleta ni huu: la ithma alaikum ayuha rijalu, sio makosa kwenu enyi wanaume. La junaha alaikum, yani la ithma alaikum ayuha rijal, sio kosa kwenu enyi wanaume. In talaqtumun nisaa, ikiwa mtawaacha wake mkawapa talaka wake, kabla almasisi, kabla hamjaingiliana, yani aljimaa, kabla hamjaingiliana itakuwa sio kosa kwenu. Wa kabla an tafridhu lahunna mahran, na kabla hamjakubaliana mahari kiasi gani, hayajatamkwa, hayajajulikana. Kwa hiyo umemwacha hamjafanya tendo la ndoa, na umemwacha haijajulikana mahari mliokubaliana kumwolea, sio kosa vipi sasa? Fatalaku fi mithli hadhihi alhalati, talaka inayotukia katika hali kama hii, ghairu mahdhuri, Kana almaslahatu au dharura, inamkinika ikatokea hiyo talaka ikiwa imetokea kwa sababu ya maslaha, kuzingatia maslaha. Na maslaha makubwa kwenye mambo kama haya ni mtu kuchunga dini yake na mambo mengine katika manufaa ya kibinadamu au ya kifamilia. Uliingia pahala alafu ukaja ukatanabahi, nimekosea, sikufanya uamuzi sawa sawa. Kama kuna maslahi yanachungwa, sio kosa. Lakini ikitokezea hivyo, ndo ushaoa, akdi ishafanyika. Sasa we mume unaambiwa cha kufanya, wamatiuhunna, wapeni kitoka nyumba. Wamatiuhunna, wapeni kitoka nyumba. Na hapa kutajwa kima kama kule kwenye matumizi na huduma za mtoto. Alal musi, kwa mtu mwenye nacho, mwenye kingi, kadaruhu, atatoa kwa kiasi cha uwezo wake, haijaanishwa utoe ngapi. Alal musi, kwa mwenye nacho, kadaruhu, atatoa kwa mujibu wa uwezo wake. Kama una kingi, toa kingi. Wa alal muqtiri, na kwa mtu lofa ahehohe, kadaruhu, na yeye atatoa kwa kiasi chake. Alimradi utoe tu. Una kingi, toa kingi. Unacho haba, toa hicho hicho haba. Mataan bil maarufi, haya ni matumizi kwa huyu mwanamke, na mutoe bil maarufi, kwa wema. Hapa kutajwa, hapa kuainishwa kima, lakini ujitahidi utoe kitu ambacho ni reasonable, kinakubalika. Haqqan ala almuhsinin, hiyo ni ihsani. Mmeambiwa mfarakane kwa ihsani. Kutenda hivi ni haki kwa watu wema, muhsinin, wale wanaotaka wasifike na sifa ya ihsani. Kufanya hivi ni haki yao, ni haki yao wanaume wafanye hivi. Mpe kitu akaanzie maisha yake ya upweke baada ya kuingia kwenye ndoa akatoka, ndio inaitwa kitoka nyumba kwa Kiswahili. Yani fa idha talaktumuhunna, mukiwaacha wake, fadfa'u lahunna almut'a, wapeni hicho kitoka nyumba mshiko kidogo, tatyiban, ili muwapoze, ziridhike roho zao, likhatirihinna, nafsi zao, yani tatyiban likhatirihinna, muzipoze nyoyo zao, akili zao, wajabran liwahshati lfiraq, na hichi mnachowapa pia kinamuunga huyu mwanamke ule upweke wa kufarakana na mtu. Alikuwa na matumaini ya jambo alafu limekosekana, kwa hiyo muunge kidogo apate kiliwazo. Ala kadri hali rajuli, na hichi cha kutoa kinanasibishwa na kiasi cha uwezo wa mwanamme. Ala kadri hali rajuli ni kiasi cha uwezo wa mwanamme. Ana mamilioni, basi na yeye atoe kitu cha maana. Ni mtu wa kidogo, atoe na yeye kwa mujibu wa uwezo wake. Ala kadri hali rajuli fil ghina wal faqri, hichi hakikutajwa pia atoe kiasi gani, lakini uadilifu na uaminifu umo katika nafsi ya mtu. Mwanamme anatakiwa atoe kwa kiasi cha uwezo wake, akiwa ni tajiri au fakiri, uwezo wake mtu anaujua mwenyewe, lakini madam kamwacha atoe chochote ampe. Walmusiru biqadri yasari, mtu mwenye nacho atoe kwa kiasi ya uwezo wake alionao. Walmusiru, na mtu asiyekuwa nacho, biqadri ansarihi, na yeye atatoa kwa kiasi cha uzito wake. Ajipime mtu mwenyewe, nitampa kiasi gani, lakini ajue na Allah anajua yaliyomo katika nafsi. Isiwe uwezo unao alafu ukafanya mizengwe. Toa tamtian bil maarufi, hiki ni kitu cha matumizi kwa huyu mwanamke, utoe kiasi ya uwezo kwa wema kabisa.
Haqqan ala almu'minina almuhsinin, kufanya hivi ni haki, yani ni jambo lililowajibishwa kwa mtu mwenye kutaka kusifiwa na sifa ya imani na ihsani, afanye hivi. Wa in talaqtumuhunna, na ikiwa mtawaacha hao wanawake, min qabli an tamassuhunna, kabla hamjaingiliana nao, waqad faradtum lahunna faridha, lakini mahari yalishajulikana, mmekubaliana kiasi gani. Huyo wa mwanzo hapakutajwa mahari, kwa hiyo na mkiachana unampa tu kiasi cha uwezo wako, maana ndo lile jambo lile lengo la ndoa halikufikiwa. Kwa hiyo unampa tu cha kwenda kuanzia maisha ya upweke. Lakini kama mmeoana na hamkufanya lile tendo la ndoa, lakini mahari mlishakubaliana, hii hukumu ya pili sasa. Mahari yanajulikanwa, palidaiwa kiasi fulani na huyu bwana hajatoa, keshaoa sawa sawa, kwamba keshatoa hayo mahari au hajatoa au katoa nusu. Hukumu yake mtu ambaye kaacha mke kabla ya jimai, lakini mahari yalishatamkwa, fanisfu ma faradhtum. Aya inasema kwa yule ambaye mahari yalishatamkwa, unatoa nusu ya mahari mliyokubaliana. Kama mlikubaliana mnaoana kwa milioni 1, basi ukimwacha unampa 500,000 kabla hamjaingiliana. Mahari yake mnagawana nusu kwa nusu, unatoa 500,000. Yani wa idha talaqtumuhunna, mukiwaacha wanawake kabla aljimai, kabla hamjafanya tendo la ndoa, waqad kuntum dhakartum lahunna mahara, ilhali ya kuwa mlishawatajia mahari, anajua mahari yake kiasi gani, muayyanan, yaliyoainishwa haswa. Falwajibu alaikum, wajibu kwenu nyinyi wanaume, an tadfa'u nisfa almahari, mkiwaacha katika hali hiyo muwape nusu ya mahari mlokubaliana, almusamma, yaliyotajwa. An tadfa'u nisfa almahri almusamma lahunna, muwape nusu ya mahari muliowaahidi, muliowatajia. Liannahu, kwa sababu talaqun qabla almasisi, hii ni talaka iliyotolewa kabla hamjaingiliana, hapajafanyika dukhuli, ikatokea talaka, mahari mshakubaliana, mume unatoa nusu ya mahari na nusu inakuwa ya kwako. Lakini aya inaendelea pia kutoa taaluma, illa an yafuna, labda wasamehe wenyewe wake wanawake, sema basi mahari yako chukua mwenyewe. Akisamehe sharia inamkubalia. Au yafua alladhi biyadihi uqdatun nikahi, au pia upande wa pili atakaposamehe yule aliyemiliki ndoa, yule ambaye kifungo cha ndoa kiko mkononi mwake, ambaye ni mume. Mmekubaliana mahari milioni 1, bwana alishatoa mahari milioni 1 yote, alafu akasema ni wewe chukua tu, nimesamehe. Au mwanamke akarejesha asema mrejesheni pesa zake, maana lile lengo halikufikiwa. Anaweza akasamehe mwanamke au anaweza akasamehe mwanamume, kumsamehe mwenzake, kila mmoja. Yani sharia inataka mgawane pasu kwa pasu, ila akisamehe mmoja kumsamehe mwenzake inaruhusiwa, awe ni mke kumsamehe mumewe au mume kumsamehe mkewe. Yani illa idha asqatat almutalliqatu haqqaha, labda itakubaliwa huyu aliyeachwa akaisamehe haki yake, akasema basi mpeni pesa zake, sina haja nazo. Au asqata waliyu amraha, au akasamehe walii wa jambo la huyu mwanamke. Pengine mwanamke mtoto mdogo, walii wake akasema hapana, basi hizo pesa zake mwacheni yeye. Kasamehe, kaangusha alhaqa, haki ya mtoto wa kike. Idha kanat saghira, atakapokuwa mwanamke mwenyewe ni mdogo.
Waqila, panasema vile vile, huwa zauju, huyu alladhi biyadihi uqdatu nikah, ni yule mume, liannahu huwa alladhi malaka uqdata nikahi, kwa sababu mume ndiye aliyemiliki ndoa. Wadhalika bi an yusamihuha bikamili mahri, mume aliyeoa alafu hakuingia kwenye tendo la ndoa anayo haki ya kusamehe mahari yote, akaambia ninamwachia huyu mwanamke, alladhi dafa'ahu laha, mahari ambayo alimpa. Wakhtarahu Ibnu Jariri, hii ya kwamba ni mume ndiyo chaguo la Ibnu Jariri. Wakala Zamakhshariyu, na shekhe mwingine Zamakhshari amesema alqaulu bi annahu alwaliyu dhahiru siha, kauli ile ya mwanzo kwamba asamehe mke au asamehe walii wa huyo mke kama ni mdogo, Zamakhshari kasema hii yeye ndo anaiona iko dhahiri na ndiyo sahihi zaidi. Wa antafu aqrabu litaqwa, aya inaendelea kusamehe katika mahali kama hapa kunamkaribisha zaidi mtu na uchamungu. Yani yule atakayeweza kusamehe katika hawa wawili, yeye ndo atakuwa anaingia kwenye uchamungu zaidi. Ndoa haikuwa imekuwa, maana yake akdi imeshafanywa, lakini hawakufanya lile jambo la ndoa. Basi kama mke atamsamehe mumewe, yeye ndo atakuwa kakaribia kwenye uchamungu, kafanya jambo la kheri, anapata thawabu nyingi tu. Mume pia akisema nimemsamehe mke wangu aliyekuwa, basi pia atakuwa kafanya jambo la uchamungu, kheri kubwa kafanya. Alkhitabu amun lirijali wan nisaa, kauli hii hapa ya Allah inaapply kote kwa wanaume na wanawake. Kwa hiyo ndo maana ikasemwa anaweza akasamehe mke kumsamehe mume wake, au anaweza akasamehe mume kumsamehe mke wake. Atakayesamehe yeye atakuwa akasogea karibu na uchamungu zaidi, kafanya vyema. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema aqrabuhuma litaqwa, atakayekuwa kajikurubisha kwenye uchamungu zaidi kati ya wawili hawa, alladhi yafu, ni yule atakayemudu kusamehe. Saa mimi nimemsamehe, huyu ndo anakuwa kafanya kheri iliyomkaribisha kwenye uchamungu. Allah akamalizia haya kwa kusema wala tansau lfadla bainakum, wala tansau lfadla bainakum, wala msisahau fadhila baina yenu. Yani kila mtu akifanya ikramu kwa mwenzake ndio jambo la kheri. Inna Allaha bima ta'maluna basirun, hakika Allah yote munayoyafanya anayaona. Jitahidini mfanye yawe mazuri, rekodi zenu mkirudi kwake ziwe nzuri, malipo yenu yatakuwa mazuri. Lakini mkiweka rekodi mbaya kwa kufanya mabaya, malipo yenu yatakuwa mabaya vile vile. Mutambue Allah anaona kila kitu. Yani la tansau ayuha almu'minuna, msisahau enyi waumini, aljamila wal ihsana bainakum, wema na ihsani baina yenu msisahau. Fanyianeni wema, fanyianeni ihsani. Faqad khatama Allahu ta'ala alayati, Allah amezimalizia hizi aya tulizozisoma bitadhkiri biadami nisyani almawadda, kwa kutukumbusha tusisahau mawadda, mapenzi, walihsani, na kufanyiana ihsani, waljamili, na kufanya mambo ya utu mazuri, baina zaujaini, baina ya wanandoa wawili. Fa idha kana talaqa qad tamma liasbabi daruriya, ikiwa talaka imetimia kwa sababu zilizokuwa za lazima. Hapa talaka ni muhimu zaidi kwa kuhifadhi dini ya watu, heshima ya watu. Ikiwa talaka imetoka kwa sababu za msingi qahiratun, zilizolazimisha itokee hiyo talaka, fala yanbaghi an yakuna hadha qati'an lirawabiti almusahara, kutokea kwa talaka Isiwe ndiyo sababu ya kuvunja yale mahusiano ya ukwe, ushemegi, ndio ile hisani baina ya pande mbili. Isiwe talaka tena ikaleta uhasama, magomvi, chuki, visasi. Hayo hayatakiwi, si mambo mazuri kwenye jamii. Kwa hiyo talaka inaweza ikatokea, lakini mfanyiane hii miamala inayoashiria ihsani, wema, nafsi zikawa zimekaa katika utulivu wake. Wa washaiji alqurba, msije mkavunja vile viunganisho vya udugu na ukaribu baina ya familia na familia. Talaka inaweza ikatokezea kwa sababu za haja, maana inaweza ndoa ikawa inaharibu dini ya watu, mtu dini yake ikawa mashakani, akaingia dhambini, akafanya yasiyokuwepo, yasiyostahiki. Dawa ya hilo, kukinga hilo, ni hichi kitakachokuwa kisababishi kuondoka. Lakini likitokezea hili la kuvunja hichi kisababishi, isiwe nacho lisiwe na hili na linazalisha matatizo mengine ya mifarakano, magomvi, visasi, kupelekeana majini, mashetani. Hayo yote hayatakiwi, mtakuwa mnatoka katika dini pia. Ndio maana inahimizwa bwana, mshikamane kwa wema, na ikitokezea kufarakana, mfarakane kwa ihsani. Aya zote tulizopita zimezungumza hivi. Kwa leo itoshe hapa, tukumbushane tu jambo moja muhimu. Tuko katika miezi ya hija hii. Sisi hatukwenda Maka, lakini tusisahau fadhila na umuhimu wa huu mwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliulizwa na watu kuhusu maana ya aya hizi za mwanzo za Suratul Fajri, wal fajri wa layali na ashri. Hii layali na ashri zinakusudiwa ni siku gani? Akasema ni siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja ambao ni mfunguo tatu. Hizi ndio siku hasa ambayo hiyo ibada ya hija inafanyika. Kwa hiyo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin al-amalu salihu ahabbu ila Allahi fihinna min hadhihi al-ayyam. Siku 10 hizi layali na ashri ni siku 10 za mwanzo za mfungo tatu, mwezi mosi mpaka mwezi 10. Akasema hakuna siku katika mwaka ambazo amali njema anayofanya mtu inapendeza zaidi kwa Allah na ina fadhila kubwa zaidi kuliko amali inayofanywa ndani ya siku hizi 10. Yaani ukifanya amali ile ya kheri ambayo kwenye miezi mingine au siku nyingine ilikuwa upate 10, hapa unaweza ukapata nyongeza ya mara nyingi zaidi. Thamani ya amali inapanda inayofanywa ndani ya hizi siku. Kwa hiyo ni muhimu tukafahamu tuko katika siku adhimu, tuzidishe sana kufanya mambo ya khairati, kutoa sadaka, kufunga, kusoma sana Qur'ani, kusimama usiku kwa unyenyekevu na tadabburi na mambo kama hayo. Tuko siku za musimu, kama tumepoteza poteza huko, basi tutumie kipindi hichi kujibidiisha na kuzibidiisha nafsi zetu kukaa katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya mambo ya kheri. Tumalizie kwa kurudia tena mara moja aya zetu tulizosoma leo. Walladhina yutawaffawna minkum, wale wanaofariki kati yenu, bimaana mkifariki nyinyi waume, wayadharuna azwaja, na nyuma yao wakaacha wake wajane au vizuka. Hukumu ya hao wanawake waliofiwa, yatarabasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, wajizuie katika eda kwa kipindi cha miezi 4 na siku 10. Na tumesema hii ni kwa mwanamke ambaye si mjamzito. Mwanamke mjamzito pengine kafa mumewe, mimba mwezi wa 8, Anatimiza mwezi wake wa 9, akijifungua eda imeisha, anachukua ile ndogo yao. Mfahamiana. Akae mwanamke aliyefiwa muda wa miezi 4 na siku 10. Fa idha balaghna ajalahunna, wakishakamilisha eda zao, basi wanakuwa wako huru kufanya mambo ya kawaida mengine. Fala junaha alaikum, itakuwa sio kosa kwenu mawalii wa hao wanawake, fima faalna, kwenye watakayoyafanya, fi anfusihinna, kwa ajili ya maslahi yao, bil maarufi, kwa wema, mambo ya kheri yanayokubaliwa na sheria, msiwazuie. Wallahu bima taamaluna khabirun, Allah anajua munayoyafanya. Wala junaha alaikum, wala sio kosa kwenu, fima aradtum bihi, kwenye kile mtakachokiaridhia au kukiashiria, min khitbati nisai, katika kuwaposa au wanawake waliofiwa, au aknantum fi anfusikum, au kile mlichokificha kwenye nafsi zenu, kila mmoja akafanya ni siri yake. Sio kosa mtu kuwa na siri hiyo, ana azma ya kufanya jambo fulani, lakini wakati wa kulifanya haujafika. Alima Allahu annakum satadhkurunahunna, Allah anajua kwamba hamtaacha kuwakumbuka hawa wanawake. Walakin, lakini angalizo, la tuwaiduhunna sirra, musiagane nao ndoa kwa siri wakiwa kwenye kipindi hiki, illa an taqulu qawlan ma'rufa, labda mseme maneno ya kawaida tu ya kheri, hata kama yanaashiria lakini yasiyo ya wazi, mseme maneno ya kheri. Wala ta'zimu uqdatan nikahi, wala msiazimie kufunga kifungo cha ndoa, hata yablugha alkitabu ajalahu, mpaka muda wa eda uishe utimie. Waalamu, na mujue, anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum, Allah anajua kilichomo katika nafsi zenu. Fahdharuhu, mtahadharini sana Allah. Waalamu, na mjue, anna Allaha ghafurun halim, hakika Allah anasamehe sana na ni mpole kwa waja wake. La junaha alaikum, sio kosa kwenu, in talaqtumun nisaa, ikiwa mtawapa talaka wake, ma lam tamassuhunna, wake ambao hamjafanya nao jimai. Sio kosa kuwapa talaka wake ambao hamjaingia nao ndani, au tafridhu lahunna faridha, au hamjakubaliana kima cha mahari, mmewaacha kabla ya mahari kujulikana. Wamatiuhunna, vyovyote iwavyo, mkiwaacha wapeni mutata, wapeni katika nyumba. Na ni kiasi gani? Ala almusii qadaruhu, mwenye uwezo atoe kwa kiasi ya uwezo wake. Wa ala almuqtiri qadaruhu, na asiyekuwa nacho atoe kwa kiasi ya hali yake. Mataan bil maarufi, haya ni matumizi ya huyo mwanamke. Ili jambo mlifanye kwa nia ya wema. Haqqan ala almuhsinin, kufanya hivi ni haki kwa watu wema. Kwa hiyo na nyinyi mkitaka msifiwe na wema, ni haki mufanye hivyo. Wa in talaqtumuhunna, na ikiwa mtawaacha wake, min qabli an tamassuhunna, kabla hamjafanya nao jimai, waqad faradtum lahunna faridha, na ilikuwa mshakubaliana mahari, fanisfu ma faradtum, mnapaswa mtoe nusu ya kile mlichokubaliana. Illa an yafuna, ila watakaposamehe wenyewe wanawake. Wakikusameheni chukueni. Au yafu alladhi biyadihi uqdatu nikahi, au asamehe yule ambaye kifungo cha ndoa kiko mkononi kwake. Hapa ndo tumesomewa kauli mbili, wengine wanasema ni walii wa mwanamke, wengine wanasema hapana, ni huyu mwanamme mwenyewe. Akisamehe yoyote, kusamehe ni ucha Mungu zaidi. Wa antafu aqrabu litaqwa, kusamehe kuko karibu zaidi na ucha Mungu, yani ni jambo bora kusamehe. Yoyote atakayekuwa na moyo wa kusamehe atakuwa akafanya jambo bora. Wala tansau lfadla bainakum, na msisahau fadhila baina yenu. Hata kama pametendeka jambo baya, lakini msisahau fadhila baina yenu, ule utu unazingatiwa.
Inna Allaha bima ta'maluna basirun, hakika Allah anayaona yote mnayoyafanya. Wa ala hadha alqadri aqifu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mahali mimi kidogo nasikia niko mbali kidogo.
Kidogo.
Tujalie kumuoa mwanamke na umefanya duhuli, mahari pengine ilikuwa 500,000, siku ya pili akawa hakutaki, na kwa sababu ulibaini message anatumiwa na wale mumewe alopita, kumefanyika kama mkarimu, akiambiwa sababu za msingi asema mimi sitaki, lakini na mimi sitaki kumpa talaka, na yeye anadai talaka. Je, na haki kudai mahari yangu?
Kama uwezo unao wa kupata mahari mengine, kumsamehe bora.
Siku tatu tu,
Ndio watu wanatoa hata milioni 6.
500,000 pia nimesema
Nimesema kama uwezo unao kusamehe ni jambo bora, mwache akatumie huko anakoenda. Kama huna uwezo ndo unaweza ukamdai, madam yeye ndo anashinikiza.
Na ya mwisho, ikiwa huyu mwanamke ambaye kafiwa na mume, wako watu wameweka malengo ya kuja kutaka kumuoa akitoka eda, lakini pale mimi nakwenda nampelekea chochote, kutia tia moyo, ikiwa kama nitakuwa nawazuia hawa, naambia kuna mtu katokezea anataka kwenda kumuoa huyu, vunjeni hii tamaa, msiende. Vipi ningetumia njia ipi kwa kuwablock hawa? Sababu na wahofu huenda wakamchukua wao mwanamke huyu, ningetumia ipi mimi?
Pengine amenipita, sijakuelewa.
Huyu mwanamke aliofiwa na mume, mimi nakwenda namzungumzia maneno mazuri, na hii kuna watu wanategemea akitoka eda waje wamuoe. Mimi hawa nawavunja moyo kwamba kishatokezea mtu anataka kumuoa, msende, ningetumia njia ipi mimi?
Hapa tena panga na watu wako wenyewe, akili kichwani mwako. Sijui vya kukusaidia. Naam, Sheikh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Sheikh, naomba ufafanuzi kidogo hapo uliposema kwamba mahari hayajajulikana lakini talaka itatoka, yaani inakuwa kwa vipi? Sababu wewe mtu anaweza kuolewa kabla mahari hajajulikana, yaani hapa sijafahamu.
Inawezekana. Inawezekana hapa kutajwa mahali pakafungwa akdi. Wengine wanasema chochote utakachojaliwa. Sasa chochote utakachojaliwa hakijulikani. Umenifahamu?
Tayari.
Mashaallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Mwalimu, kuna hii nani ya ndoa hii ambayo ya kufiliwa ya uzazi. Huyu mwanamke ana ujauzito. Sasa ujauzito huu mumewe kafa, lakini ujauzito huu una miezi 4 na inawezekana akazaa chini ya miezi 9. Je, hii eda hii inakuwa kuwaje hii? Kwa sababu hapo umesema umezungumza eda inamalizika baada ya kujifungua. Je, inakuwa eda yake itakuwaje hii? Sijui umenifahamu bwana?
Mimi nishakufahamu, lakini na wewe yeye hujaifahamu. Wa ulatul ahmali ajaluhunna ayadhana hamlahunna, wanawake wajawazito eda yao ni ule muda wa kukaa na mimba mpaka waizae.
Sijaifahamu.
Sasa hii ina advantage kwa mtu aliyeachwa. Mfahamiana, pengine kwa sababu ya mimba ile changa kafanya maudhi na mume wenyewe mjinga, kashindwa kuvumilia, kamtwanga talaka.
Ana kipindi kirefu hapa cha eda, miezi 8 au 9. Hii ni advantage kwa wakati wote mwenyewe hasira zikimtoka anaweza akarudi. Lakini sasa hii ya kufiwa hii, kuna rai za wanawachuoni zimetofautiana katika wale maimamu wetu wanne. Wengine wamependekeza kwamba katika eda hizi mbili, ikiwa muda wa kukaa na ujauzito utakuwa mrefu zaidi, atachukua huu wa miezi 4 na siku 10 wa kawaida, alafu atatoka eda, ataendelea kuchunga mimba yake. Lakini sasa itakapokuwa huu muda wa mimba ndo mfupi zaidi, atachukua huu, kwa sababu aya zote kote kuwili zina apply, wanampa muda mfupi zaidi wa kukaa katika ile ya kufiwa. Lakini aya ziko wazi kabisa, tena mwenye mimba eda yake ni mpaka ajifungue. Lakini rai ziko za wanawachuoni, watu wa fiqh wamepita katika mapito hayo. Umenifahamu? Haya, anachukua fupi zaidi katika hizo mbili. Naam.
Mwanamke ambaye, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mwanamke ambaye kaacha talaka tatu, lakini katafuta mwanamume mwingine kumwekea mahari kwa lengo la kutoa muhalili, je, inakubalika?
Muhalili haukubaliki katika Uislamu. Mtume amesema laana Allahu al-mukhallila wal mukhallilu lahu. Allah anamlani yule anayefanywa beberu kwenda kupandishiwa na yule aliyepeleka beberu, wote maluni. Aya imesema aolewe na mume mwingine kwa hiari yake, na huko riziki ishe aachike, msipange matokeo. Umenifahamu? Hivyo ndio inavyotakiwa. Mbona leo maswali mengi?
Asalamu alaikum.
Naam.
Mimi naomba kujua eda ya mwanaume aliyefiwa na mkewe inachukua kipindi gani?
Mwanamume hana eda. Mwanamke ndo anakaa eda. Mwanamume anaweza akafiwa leo akaenda akaoa leo leo. Akitaka kufanya hivyo hakuna tena. Naam, Sheikh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi nataka kujua ikiwa mwanamume ana wake wanne akamwacha mmoja, je, huyu ana haki ya kuoa baada ya kumwacha yule?
Hana haki ya kuoa kwa sababu mwanamke aliyeko kwenye eda anahesabika bado ni mke wa huyu jamaa mpaka eda yake iishe. Kwa hiyo kama ana wanne akamwacha mmoja, hawezi kwenda kuongeza mwingine mpaka huyu eda yake iishe, awe totally si mkewe, ndo atakwenda ku replace ile nafasi. Manake kama anakufa huyu mume kaacha mke yuko kwenye eda, anarithi, ujue kwamba bado ana haki zake huyu. Kwa hiyo asubiri eda ishe, awe si mkewe tena, ndo akaoe mke mwingine awe wanne. Wallahu a'lam.
Hapo hapo samani hapo hapo, kama ana wawili akamwacha mmoja, siku ya tatu akaenda akaoa.
Haya, tumesema wanne ndo mwisho, ndo limit. Sasa huyu ana wanne kaacha mmoja, kwa hiyo wamebaki watatu. Kama eda ya huyu haijesha, hawezi kwenda kuoa, maana atakuwa anaongeza mke watano. Lakini kama ana mmoja, ana wawili, ana watatu, anaweza akafanya wakati wote. Imefahamika? Haya, basi anatosha maswali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alaina wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa ولا تجعلنا ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وحربا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك. ربنا هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد وإليك التكلان، ولا حول لنا ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام والزائرين قبر نبيك محمد الرسول عليه الصلاة والسلام وسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد